Na speaking of Mbeya, mi najua pia kwamba umetokea Mbeya, na mi najua Mbeya imetoa watu wengi sana tangu miaka hiyo, wakina Izo, wakina Rayvanny, wakina Selementali, Zesti kama producer, Gachi kama producer, pamoja na wengine kibao. Lakini naona kama wote mnakimbilia Dar Obriz. Kuna mapungufu gani Mbeya yanayowafanya msiendelee kukomaa huko kuna mkiendelea kufanya kazi zenu za muziki?
Oh yeah. Tunapambana mjini kwa sababu cha kwanza sio kwamba Mbeya kuna nini, kuna mapungufu yoyote. Mimi nimetoka Mbeya juzi kati tu hapo, lakini nimeona vitu vingi sana ambavyo sikuviacha miaka yote ambayo mimi sikuwepo.
Yeah. Okay.
So yani ni vitu vingi, yani nadhani sasa hivi kumekuwa sana, kumeamka sana, kuna swala la entertainment kuhusu radios, production, vitu vingi sana vimeamka sana kule.
Okay.
Mimi nimetoka kule juzi bro, so I can tell you kwamba ni vile tu labda zamani tulivyokuwa tunaamini kwamba mjini ndo kila kitu, lakini pia Dar es Salaam pia bado kuna baki kwamba kuna nguvu yake.
Yeah. Kabisa, kabisa.
So nadhani tuliondoka kwa sababu ya hustle. Unajua sometime nyumbani ukishakuwa kidogo unatakiwa uende kutafuta, right? So tunadhani wengi wetu tumekuja Dar kutafuta, kuamini Dar ni jiji kuu, ni jiji kubwa, kuna fursa nyingi pia.
Okay.
So hivyo ndo maana unaona tukawa tunakimbilia huku, tunapambana kuondoka tu nyumbani na kujiona sisi tumekuwa ni wanaume, tunapambania mitikasi zetu.
Kabisa.
Sasa just wanna know, nataka nimuulize Mwamba, hivi ni kweli kwamba Bongo Flava imetake over kwa sasa Mbeya kuliko gospel? Maanake zamani kulikuwa kuna hizo like gospel ndo imetake over kuliko muziki wa Bongo Flava. Hebu tuweke sawa katika hili.
No, gospel bado inabaki pale pale. Unajua, nadhani gospel bado inabaki pale pale. Labda tuseme kwa sababu entertainment ya Bongo Flava nini ina take over sana, kwa nadhani ile hiyo inaleta kama watu waone labda namna gani vipi, ila mimi naamini gospel bado Mbeya watu wanaimba sana sana sana.
Okay.
Yaani yo Bongo Flava haiwezi kuizidi gospel Mbeya hata siku moja, hata tuimbe
I say.
Ala.
tufanyaje, tupige sarakasi tufanyaje, lakini yo.
Kwenye katalogi yako nimeona umefanya kazi pamoja na Jmo, legend himself, au sio? Jmo Famous. Nataka nifahamu ulimpataje Jmo kwenye hii collab? Ilikuwaje kwaje mpaka ukampata Jmo kwenye hii collab? Kwa sababu kumpata Jmo mzee sio kitu kidogo unajua. Na Jmo kukupa verse kwenye ngoma yako, man, yani sio kitu rahisi kihivyo sana. Wewe kwako ilikuwaje kwaje?
Yeah. Jmo nadhani kwanza ni neighbor wangu, yani tunakaa nyumba, mimi nikitoka tu nje hapo tunaonana, yani ni maneighbor hivi, ni brother yangu, alafu tumeconnect, tunapiga story, ananishauri vitu vingi kuhusu music.
Okay.
So ilivyotokea ni kwamba kuna siku nadhani tulikuwa tuko studio, no, nilikuwa tu mimi na mwanangu mmoja ambaye yeye alikuwa amemfahamu before mimi, yani nilikuwa namfahamu sana, alikuwa anapenda sana nini anachokifanya, naye anaimba pia. So nadhani mwanangu akaniambia, mwanangu twenzetu tuingie hapo kwa Jmo. Nikamwambia okay cool, twenzetu. Tukaingia, akanitambulisha pale kwa Jmo kwamba oya, huyu hapa ni mwanangu anaitwa Breezy nini anaimba imba. Akasema huyu ndo huyu anasema ana sound kama Rayvanny. Unajua hiyo, sikamwambia akaambia hamna wewe, nasikia anasema wewe mkali sana lakini una mwanao vipi? Nikawa hizo stories za Rayvanny kama mimi nikaa nimezirusha hivi kwa unajua zile. Then zikawa imeenda. So from there nadhani tukaa hivyo, yani mwenyewe nikipita kwake, bro upo ndani, nipo, ingia, tunapiga story hivyo. Sasa kuna siku nikamsikilizisha nyimbo yangu akapenda sana ile NNS, akaniambia hebu nitumie nyimbo, nikamwambia nitumie. Sasa baadaye nikamwambia brother, inabidi uniwekee verse, akakubali, akasema sawa. Sasa huwezi amini ni kwamba yeye alikuwa anaipenda nyimbo kiasi kwamba kuna muda anaisikiliza anaona, huyu ni mtu gani wa wapi, mbona dogo anapita sana, anaisikiza nyimbo afu anasema kama ni mimi ndo nilimpa.
Yeah.
Kwa mimi nikimwambia brother, tunafanya lini verse, ananiambia nitafanya tu. Kumbe nyimbo anaipenda afu ameshasahau kwamba ndo nyimbo yangu ambayo itakiwa afanye verse. So tukawa tunaenda hivyo, nikaa namkumbusha kuna siku nikakutana naye vubi mpaka hivi mtaani tu, nikamwambia brother vipi hivi nyimbo yako?
Okay.
Alafu hebu nyimbo yako hivi mtumie tena. Nikamtumia akacheka sana. Sasa hii nyimbo naipenda, kuna muda na hiyo kwa Zest kipindi hicho naye yuko Sinza, so akaweka hiyo verse hivyo ikawa fresh kabisa, yani ikawa yani hivyo Kinyamwezi.
Yeah. Goma likatoka, au sio? Na Mwana, kikubwa ambacho mimi kimenivutia kwa Obriz ni kwamba kumbe yeye mwenyewe anajua ana sound kama nani. Na ndio maana nilikuwa nakwambia msikilize kwa makini.
Ada.
Ana sound kichizi kama Rayvanny.
It's working. Ukute ni mwamba ambaye amemsikiliza sana since anatoka mpaka hivi sasa, ameminspire kwa namna moja au nyingine.
Amemsikiliza sana, yeah. Kabisa.
Anyways, just want to ask you Bizo, kuna mwamba unaitwa Orbit, unaupata?
Orbit namfahamu, ni rapper yule.
Ni rapper eh?
Yeah.
Okay. Alafu huu mwamba anaitwa Obriz. Jaribu kuiangalia majina mawili ni kama anafanana, anakuja alafu inakataa hivi.
Yes.
It's working. Just wanna know, Orbit ilikujaje hii Orbit? First of all, secondly, unamfahamu mwamba at the same time hivi huwa haikuchanganyi na kuchanganya haswa mashabiki zako sometimes kwa sababu yana uwiano fulani hapa ya majina Orbit.
Obriz, Orbit. I say, mule mule unajua.
You see? It's okay. Just tell us.
Oh. No, Orbit, Orbit ni msanii ana rap nadhani yule mwana. Mimi ni Obriz
Yeah.
Yeah, sio nadhani ana rap.
bro, Kusa Kid, yani au majina yangu yote yanaenda pamoja. Ukisema Obriz, Kusa Kid ni majina ambayo yanaenda pamoja. So though ni mwana ambaye sio mara ya kwanza nakutana na hiki kitu, lakini Orbit atabaki kwa Orbit, Obriz atabaki kwa Obriz, unajua zile.
Okay.
So ndio maana unaona kuna Kusa Kid hapo. So yeah man, ila mimi naamini ni mwana yuko poa na rap vizuri. Mimi pia ni shabiki wake.
Ah, safi, safi, safi sana.
Ah, kumbe anampata big time na anamfuatilia mpaka yeye mwenyewe amekiri kwamba ni shabiki.
Kwa hiyo kumbe unamjua vizuri. Ni shabiki yake.
Na kitu nimerealize ni kwamba kuna ka password amekafungua hapa. That's why anajiita Kusa Kid.
Kusa Kid, kwa sababu nadhani
Anajua kabisa kuna controversy itatokea hapa katikati.
yeah, kabisa.
It's okay, let's go.
Obriz, tumesikiliza ngoma yako inaitwa Dolo kwenye saa la mwisho kama ngoma ya kwanza. Mimi najua Dolo ilikuwa ngoma kali sana. Hata ilivyotoka mimi nakumbuka ni moja kati ya ngoma ambazo nilizicheza sana na nilizisikiliza sana. Na ni ngoma ambayo binafsi mimi niliamini kwamba hii ngoma ndio tobo mzee, ndio inakutoa yani. Hebu tuambie nini kilikwamisha mtoko wako kupitia hii ngoma ya Dolo?
Okay, Dolo ilikuwa ni ngoma kubwa kiukweli, ilikuwa ni ngoma kubwa, lakini nadhani kipindi naitoa kidogo sikuwa sawa sana, ni sikuwa sawa kiasi kwamba yani ilibidi tu itoke kwa sababu bado nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu. Unajua mimi nilikuwa nimeshazoea sana kukaa kimya sana hata miezi 6 7, lakini hata kipindi naitoa Dolo kidogo nilitoa tu kwa sababu watu wakawa, mwanangu toa nyimbo, una nyimbo nzuri, kwani usitoe nini?
Okay.
Nadhani kama kuna mwanangu ndo alianza kuisambaza Dolo pasipo mimi kujua.
Okay.
Then baadaye ikakuwa kuna nyimbo nimesikia ile ni yako ile sijui nini nini, wengine wanasema Rayvanny, wengine iko. Baadaye nikaamua tu kuishoot video nikaitoa, lakini kilichotokea baada ya hapo bro ni nyimbo ilisogea tu. Lakini mimi namshukuru Mungu bro kwa sababu yeah, hadi hapo watu wakikwambia Dolo ni ngoma kubwa, labda walikuwa na hope itanifikisha sehemu fulani.
Yeah.
Mimi naamini bado kuna muziki mzuri na kuendelea kukomaa brother yangu. So naamini sio Dolo tu, na nyimbo nyingi kali sana.
Sawa.
Yeah, hivyo.
Safi.
Let's talk about your management. Tunaelewa kabisa kwa hivi sasa uko na management. Hivi hii management yako ina mipango gani kwa sasa? Tunajua mambo ni magumu, yako very tight. Mipango lazima baba.
Management, nahisi obviously nimetoka naanza muziki bro, nimeanza kufanya kazi na watu tu, family, marafiki nini, lakini this time around namshukuru Mungu kiukweli, namshukuru Mungu sana kwa sababu wametokea watu ambao wananipush, ambao wako serious, wanajua nini cha kufanya.
Yeah.
Niko na mtu kama Carizion, niko na dada lao Bahati Mandoa, ni watu ambao wananipush sana.
Okay.
So yeah, niko na watu ambao wananipush, so tunafikiria kukaa chini na kucreate vitu vingi vingi zaidi kimaslahi kote pande zote mbili, kwangu na kwao. So vitu kama hivyo bro.
Safi. Basi sawa.